Yaani babangu hapa nilipo mimi Apecha Lolo, sina hela, sina mafremu mimi. Yaani hata huo uwezo wa kusema kwamba ninunue baskeli mimi sina. Sina hela kabisa. Watanzania mnisikie, mimi sina hela kabisa. Sina hela kumnunulia mtu gari.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Ni wakati mwingine tena tumepata nafasi ya kukutana na bibi yetu, mama yetu ambaye amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kitu ambacho kimemfanya awe ana trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kilichokuwa kinaonekana kwamba bibi wa miaka 60 akiwa kwenye mahusiano na kijana wa miaka 27. Ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo imechukua kurasa tofauti tofauti. Ni stori ambayo imekuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo kuna jambo jipya kabisa ambalo mama yetu analo, anataka kushare na Watanzania. Sasa nikasema acha nifike nikutane naye zeni yeye aweze kutueleza moja kwa moja ni kitu gani anacho na ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mama, shikamoo.
Mahaba za leo.
Safi, kwema?
Kwema za kazi.
Ni njema tu, naona umekuwa adimu sana.
Nipo.
Sawa. Una kipi cha kuambia Watanzania siku ya leo?
Yaani cha kuambia Watanzania kwa siku ya leo hii, kwanza ni yani naomba radhi kwa Watanzania wote na hiki kitu kilichokuwa kinaendelea hadi kimesambaa kwenye mitandao yote. Naomba wanisamee wale ambapo niliokuwa naona kwamba nawakwaza. Mimi ni binadamu kama wao, kwa hiyo naomba msamaha, wanisamee. Ninachotaka kuongea, nataka niongee ukweli. Jamani, hiki kitu kilichokuwa kinaendelea mitandaoni, sema kwamba yule kijana mimi ni mtu wangu, si kweli. Yule kama mjukuu wangu, ni kama mwanangu, ila yeye alinifata mimi kuniambia kwamba mama, wewe si msanii? Nikamwambia yeye, mimi msanii. Akanambia basi mimi na mwimbo wangu muda mrefu sijaonekana, kwa hiyo ninachotaka wewe, nataka unipush, nataka tufanye kitu kimoja, yani wewe mimi uwe niwe mke wangu yani. Kwa hiyo tukishafanya kitu kama hicho, nahisi kitaenea mitandaoni kote, na mimi wimbo wangu nitakapokuja kutoa watu wataukubali. Nikamuuliza, sasa katika hayo malipo yangu mimi yanakuwaje? Yeye akadai kwamba haina shida mama, malipo yapo tu. Basi mimi nikakubaliana naye kweli, nikamkubalia na kweli tukaanza kufanya hiyo kazi.
Sawa. Kabla hujafika mbali, wewe ni msanii
Mimi msanii wa kuigiza na nimeigiza na wasanii wengi wengi tu, wote kina Mzee Jenguo, filamu nyingi tu nimezifanya. Unaona, ukiingia kwenye My Blood utaniona, ukienda kwenye Nafsi Saba utaniona, ukienda kwenye Bibi Kibuyu nipo. Kwa hiyo yani filamu nyingi nimecheza na tamthilia pia, mpaka hata Panzia nipo.
ambaye unaruka DSTV. Sawa. Ilikuweje Shane akakutafuta na kukuomba ufanye jambo kama hilo na ukakubali? Ilikuweje?
Yani Shane yule, kuna kijana wangu alikutana naye na yeye pia msanii. Unaona? Kwa hiyo alipokutana naye akaambia nimeangalia kwenye simu nimemuona bibi mmoja hivi amekuwa DJ kwenye mwimbo wa Maua Sama. Yule bibi nitampata wapi? Kwa hiyo huyo kijana anaitwa Hosea.
Kwa hiyo Hosea akampa namba yangu mimi. Baada ya kumpa namba, yeye akaanza kunitafuta. Akanitafuta na mpaka akaja akanipata, tukaja tukakaa chini tukaongea.
Kwa hiyo Sheni alikufahamu kupitia ile clip ya video ambayo ulionekana ukifanya DJ wa nyimbo ya Maua Sama.
Yeye aliniona kwenye mwimbo wa Maua Sama, ndio ikabidi akamfuata huyo Hosea akamwambia, na yeye ndio akampa namba yangu.
Sawa. Kwa hiyo kabla ya hapo ulikuwa haufahamiani naye kabisa.
Mimi nilikuwa simjui kabisa. Nilikuwa simjui kabisa. Wala yeye alikuwa anijui.
Sawa. Kwa nini ulikubali? Kwa nini kwako ilikuwa ni rahisi kukubali?
Mimi ni msanii. Kwa hiyo uliambiwa msanii ni kiraka. Popote pale unakava. Kwa hiyo mimi alipokuja kuniambia hivi nikajua labda kuna maslahi yoyote nitakayoyapata. Na aliponiambia kwamba tukifanya hivi kuna senti, basi na mimi nikakubali. Lakini sasa mpaka dakika hii naona klipu zinazidi kuruka na mitandaoni watu wananiona, mimi ninachokipata hakuna, nikiwa kama mama. Na watu wengi wana, yani mpaka uchawi naambiwa, yule bibi mchawi sio mzima yule. Yule bibi anatembea na mvulana mdogo, yani amuoe mvulana mdogo vile. Yule bibi sio mzima. Anataka kumweka ndondocha nini? Jamani, mimi sio mume wangu na sio mtu wangu, ila nilikuwa nafanya naye kazi kama kazi zingine, na nilijua nitapata maslahi, na ndio maana nilikuwa nafanya hivyo.
Hayo maslahi umeyapata?
Sijayapata maslahi yoyote mpaka dakika hii. Lakini sasa jinsi anavyonizidi, bwana twende kule, sijui kuna interview sijui nini. Sasa ninachokipata hamna. Mimi naona bora yani niweke ukweli tu, yani niongee ukweli wangu kwamba mimi siendelei tena, yani sishuti tena, ila kama kuna mtu yuko tayari kunisaidia mimi, naomba Watanzania wote waliokuwa wanaangalia hizi video, mimi ni msanii, kama wana uwezo wa kunisaidia wanisaidie na mimi nitoe filamu zangu. Maana naona kwamba kwa huyu kijana mimi kama nazalilika tu. Yaani kila ninapopita mpaka imefikia navaa nikabu watu wasinione. Kwa hiyo najisikia vibaya sana. Yaani najisikia vibaya. Yaani naomba Watanzania alokwazika, yani anaonionea huruma mimi, yani naomba mnisaidie, nitatoa namba yangu mnisaidie na mimi nitoe filamu zangu, kwa sababu hizi filamu zote ninazocheza ni za watu, sio za kwangu. Na kama zingekuwa za kwangu, na hisi huyu kijana singenifuata mimi.
Unaona hisi kwa nini alikufuata wewe?
Yeye alinifuata mimi, yani alijua kabisa huyu si bibi, mimi nitamburuza tu. Unaona? Na kweli kama kuniburuza kaniburuza. Kama kuniburuza kaniburuza kweli. Sababu hamna nilichokipata. Na mimi nimesambaa mitandao yote mpaka nchi za nje. Watu wameniona. Lakini nilichoambulia hakuna.
Hakuna pesa.
Hamna pesa yoyote niliyoambulia.
Okay, sawa. Kwenye yale mahojiano ambayo mlikuwa mkiyafanya, mnaonekana mpo gym, mko pamoja, mnafanya mazoezi, mnaonekana kama ni watu wenye mahaba, na ile story ambayo mlikuwa mkizungumzia namna mlivyokutana ilikuweje? Yale maneno mlikuwa unayatoa wapi?
Yale maneno mimi nilikuwa naandikiwa.
Naandikiwa.
Yale maneno mimi nilikuwa naandikiwa. Kama unajua kwamba msanii unapokwenda kushuti unaandikiwa maneno unapewa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ulikuwa unamezeshwa kwamba utaongea hivi na hivi na hivi na hivi.
Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na mimi ndio nikaa napita mle mle kwa sababu mimi ni msanii, basi ilikuwa hainipi shida.
Sawa. Ile kwenda gym ilikuweje?
Ile kwenda gym hivyo hivyo. Siku amenipigia simu njoo, Akaniambia leo tunaingia gym. Kwa hiyo ukifika kule wewe vyovyote utakapokuuliza wewe utasema mimi nafanya mazoezi na napenda mazoezi. Basi ndio ikawa hivyo.
Sawa. Jina kubwa ambalo limekuwa kwenye mitandao ya kijamii ni bibi wa miaka 60. Lakini mwanzo ulijitambulisha kama Yusta. Uhalisia wako kabisa wewe ni nani?
Mimi sio Mkristo. Mimi ni Muislamu. Mimi naitwa Zainabu Lucas. Ila babangu ni Mkristo. Lakini nilipokuja kufunga ndoa na mme wangu ndio nikabadilishwa dini, nikaitwa Zainabu. Kwa hiyo mpaka dakika hii mimi naitwa Zainabu Lucas, so Yusta.
Na ile Yusta ilikuja vipi?
Yaani Yusta ambapo ndio nimesoma mafundisho nikapokea kipaimara, ndio hilo jina la Yusta. Lakini hili jina la Zainabu la ndoa. Sasa tulivyokuja kucheza na yeye nikaonekana kwamba mimi ni Yusta, nimembadilisha yeye dini. Na kitu hicho sio kweli. Mimi siwezi kumbadilisha dini yeye, na wala yeye sio mtu wangu.
Sawa. Umri wako sahihi ni miaka mingapi?
Mimi umri wangu sahihi miaka hiyo hiyo 60, 63.
60 ngapi? Sawa. Tumeona kuna watoto walijitokeza, ni watoto wako, ukafanya nao mahojiano nini na nini. Uhalisia wewe wale unahusika nao vipi?
Wale pale waliokuja pale, yule nilosema kwamba ni mtoto wangu wa kwanza, yule sio mtoto wangu wa kuzaa. Yule ni mtoto wangu wa kazi za filamu kama hiyo My Blood. Mkienda kwenye My Blood, mtu yoyote akiangalia filamu ya My Blood ataiona niko na yeye, anaitwa Apple. Ndio nimecheza naye kama mwanangu. Na yule wa pili anaitwa Manka, na yeye Manka pia ni mtoto wa mdogo wangu, lakini sio wa kuzaliwa na mimi. Ni majirani tu hapo nyumbani.
Sawa. Kwa hiyo wale watoto wote ambao wameonekana kwenye zile clip nini na nini, watoto wanajieleza, watoto wamefurahia mama yao kufunga ndoa na kijana wa miaka 27, kwa hakuna kitu chochote.
Yaani hamna kitu chochote. Hata yule mtoto wa kiume simjui, hanijui. Ndio siku ile ile tumekutana pale ndio tumejuana. Simjui. Mi watoto wangu hamna hata mtoto mmoja aliyojitokeza pale. Na wala sina watoto 6. Mimi nina watoto 4 tu. Watatu wa kike, mmoja tu wa kiume. Basi. Na huyo mume wangu nilokuwa nasema kwamba mume wangu kafa, mume wangu hajafa. Mume wangu yupo. Mume wangu yupo.
Na mnaishi pamoja.
Hapana, tumetengana tu. Yeye yupo Chanika. Lakini hajafa, bado yuko mzima.
Sawa. Familia yako, watoto wako walikuwa wanazungumza nini kukuona upo kwenye clip za video unaonekana upo kwenye mahusiano na kijana wa miaka 27?
Na ndio maana mpaka sasa hivi nimestopisha kusema kwamba sitaki kushuti tena. Watoto wangu wanajisikia vibaya mno. Yaani huyu mmoja mpaka analia, anajisikia vibaya, wenzake wanampigia simu, nini mama hivi, sijui nini na nini. Na ndio maana nikasema stop. Kwa sababu ningekuwa narudi na hela na hisi wasingeongea. Wangejua kweli mama anafanya sanaa. Lakini naenda narudi bila hata hela yoyote. Nikifika pale mimi niombe hela kununua dagaa, sijui niombe hela kununua labda maharage. Sasa hiyo kazi gani? Sinajizalilisha bure. Na ndio maana wanangu wamechukia, ambia mama stop, hatutaki.
Au watoto wako halisi?
Au ni watoto wangu wa kuwazaa mimi mwenyewe. Na ndio maana wameniambia mama hatutaki. Ungekuwa hiyo sanaa mwanzo ulikuwa unafanya sanaa, unaenda unashuti filamu, ukirudi una hela yako. Sasa hii hapa angalia, unaonekana dunia nzima. Unapata nini? Unajizalilisha bure. Achana navyo. Na kweli nimeacha. Shaini mimi sio mtu wangu, Shaini mimi wala sio mume wangu.
Shaini aliniambia nimpush katika mziki wake. Na kama kumpush nimempush kweli.
Inatosha.
Inatosha. Kama kunishukuru basi namwachia Mwenyezi Mungu ndiye atakayolipa.
Mbona tujaona huo mziki ambao Sheini ameufanya?
Mimi ndio sijaelewa, maana kila siku namwambia Shaini, wanangu wananiambia mbona mziki wenyewe hautokei? Mbona huo mziki mbona haurushi? Sioni mziki wowote mimi unaoruka. Sasa tutashuti tu, tutashuti tu, tutashuti mpaka lini? Unaona? Oh, kuna matangazo yatakuja, sijui nikamwambia sasa hayo matangazo aina gani? Kama matangazo namba umetoa wewe, mimi nitapata nini? Mimi sipati chochote. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Kwa hiyo alikwambia kwamba tukifanya fanya hivi mwisho wa siku tutaanza kupata matangazo. Kwa hiyo hamkuongea kwamba nitakulipa kiasi fulani.
Yaani nimemwambia mimi unanilipaje? Akanambia mama usijali, hela itapatikana. Unaona mimi nitakapokuja kuanza kurusha mziki huo, hela ipo, mimi nitakulipa tu mamangu. Sawa. Sasa huo mziki unarushwa lini? Yaani naona siku zinazidi kwenda, mimi nazidi kuonekana tu mitandaoni, yani mpaka nimechoka kwa kweli.
Na kwenye huo mziki umetokea kweli?
Huo mziki siku moja tulikuwa tumeshuti kweli. Mimi nivalishwa kaptula na koti kubwa. Yeah, mi nikakaa kama hivi nilivyokaa. Yeye akakaa kama hivi nilivyokaa mimi. Mimi nikakaa kwa juu kama hapa. Kwa hiyo tukaa tunashutiwa pale. Mpaka tumenyanyuka, tumecheza, tumecheza. Sasa kila nikimuuliza, oh, unaeditiwa. Kila nikimuuliza unaeditiwa, mimi sielewi, yani sielewi kwa kweli.
Kwa hiyo ni ulitaka uone at least video imetoka, uwaoneshe watoto wako.
Nione, maana watoto wanauliza huo mziki gani mama? Mbona huonyeshwi? Mbona huonekani? Basi kwa hiyo ndio hivyo. Ila mwenye kuguswa na mimi hata, yani naomba wa kunisaidia, naomba jamani mnisaidie mimi mama yenu, mimi kama bibi yenu. Sio kama, mimi ni bibi yenu. Naomba mnisaidie anaoguswa na mimi nilivyofanyiwa na Shaini, basi tatoa namba zangu mtu anisaidie na mimi angalau nitoe hata filamu nifutie machozi.
Sawa. Kwenye hizi clip za video ambazo zinaonekana kwenye haya mahojiano ambayo umekuwa ukiyafanya mara kwa mara, tuliona umempatia gari Sheini. Hii ilikuwa vipi?
Yaani babangu hapa nilipo mimi Apecha Lolo, sina hela, sina mafremu mimi. Yaani hata huo uwezo wa kusema kwamba ninunue baskeli mimi sina.
Ile nyumba ya kifahari
Yaani ile nyumba sisi tumeenda kupiga hodi tu. Hodi karibu, tukawaomba pale ndio tukasutia pale. Sina, yani sina uwezo hata kununua nyumba tatu au mbili hata ngapi. Na banda langu hilo ninalokaa ndio hilo hilo, na watoto wangu waliokuwa wakubwa ndio wamepanga. Lakini kusema kwamba nina hela kununua nyumba au ninunulie yeye gari, sina hela hiyo. Sina hela kabisa. Watanzania mnisikie, mimi sina hela kabisa. Sina hela kumnunulia mtu gari. Kama namnunulia mtu gari, kwa nini mwenyewe nitembee na miguu? Kwa nini nitembee na miguu?
na kila siku napanda daladala.
Na kila siku napanda daladala mpaka nachukua nikabu navaa, watu wasinijue. Kwa sababu wakinijua, huyu si ndo bibi anaolewa na mtoto mdogo. Yaani mabibi wengine bwana laana kweli. Jamani naomba mnisamee, tena mnisaidie. Naomba mnisamee. Sio mtu wangu Shaini. Shaini sio mtu wangu.
Sasa ilikuweje mpaka tukawa tunaona mna Twitter pale kwamba bibi, mna Twitter pale nyumba tunaona nzuri ya kifahari, mna Twitter showroom kwenye gari. Ilikuweje? Yani mlikuwa mnaongea nini kabla hamjaenda kufanya kipindi? Kitu gani mlikuwa mnapanga sasa kwamba kuna gari tutafanya 1 2 3 au nyumba hivi na hivi? Ilikuweje?
Pale tulikuwa tunapanga kusema kwamba jana tumeshuti hivi, leo ionekane kwamba unaenda kununulia gari. Unaona, unaenda kununulia gari, unanikabidhi. Na kweli Shani nimemkabidhi funguo ya gari. Lakini yeye mwenyewe sasa hivi anatembea hivi hivi. Kama ninavyotembea mimi na miguu na yeye anatembea na miguu. Hana gari wala hana nyumba nzuri. Yeye na mimi hatuchekani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa ile gari mlifanyeje?
Lile gari tulienda sehemu anapouza magari, tukaongea na wenyewe, tukawapa kidogo dogo kitu, ndo wakaturuhusu.
Ni nani ambaye alikuwa anafanya hivyo? Ambaye alienda kaongea nao kila kitu akamaliza ni nani?
Alienda kuongea nao yeye mwenyewe.
Kwa hiyo ukaambiwa tu leo utaenda kwenye gari.
Mimi nilienda tu. Ndio hivyo. Hata pale kwenye duka ya masela tumeenda. Anambia leo utajaribisha sela ni haya. Kwa hiyo mimi alikuwa anaenda, nikienda pale aliponiambia ndo nafanya hivyo. Lakini si ukweli, ila nawahisi pia wamama wenzangu, wabibi wenzangu, yani wanaofanya tabia hii kama nilivyokuwa mimi natangazika kwamba anachukua watoto wadogo, anatembea na mtoto mdogo. Kama wanafanya kweli, waache hizo tabia. Yani waache. Watoto wetu tuwaone kama watoto, wajukuu zetu tuwaone kama wajukuu zetu. Yani msiendelee kabisa na hayo mambo. Mimi hii nilikuwa kama naigiza tu.
Kwa hiyo huna hela.
Sina hela, yani sina hata 100 hapa sina. Ilo dagaa lenyewe la 500 labda niombe. Naombe 500 nikanunue dagaa watu wanisaidie.
Wanavyosema bibi wa miaka 60 ana pesa nyingi ndio maana kijana amedata kwake. Kweli kweje? Drama.
Yani hiyo ni mchezo tu. Sina hela. Hela hizo nizitoe wapi? Hata hizo frame, hata frame moja sina. Labda Watanzania wangenisaidia ningepata hiyo frame. Lakini sina.
Maisha ni ya kawaida.
Yaani maisha yangu ni ya kawaida tu. Nakula dagaa nikimaliza navaa uniform zangu mazoezini.
Sawa. Kuna swali nataka nikuulize. Juzi tumeona clip hapo kwamba oh, Sheini kafumaniwa, oh sijui nini na nini hivi na hivi na hivi na hivi. Sheini na bibi wa miaka 60 wamegombana. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea nyuma ya pazia?
Yaani pale kama ninavyokuambia wananipangia tu. Ambia ukija hapo uonekane labda kama wewe mimi umenifumania, picha sijui zimeonekana. Kwa hiyo na wewe ukija pale uongee kweli, picha umenifumania, kwa hiyo yani izidi hii nani kwenda mbele. Sasa mimi naona faida yake hakuna. Unaona? Kwanza hata hizo picha zenyewe mimi sijaziona, ila nimeongea tu mdomoni. Sijaziona picha kabisa kusema kwamba hii ndio picha ya Sheni na mwanamke sijaona. Ila nimeongelea tu mdomoni jinsi walivyoniambia, basi ndio hivyo hivyo.
Alikwambia ni nani?
Yeye mwenyewe Sheni ndio alioniambia. Ila kutokana mimi kwa sababu mimi msanii, na mimi nikaongea kweli, na mimi msanii kweli. Mtu yoyote anaotaka labda sijui kucheza labda filamu na mimi, aidha tamthilia, mimi niko tayari. Unaweza hizo namba nikizituma unaweza ukanitafuta kwenye namba zangu. Sina hiana.
Kwa hiyo uko vizuri kwenye sanaa.
Niko vizuri katika sanaa, niko vizuri.
Sanaa ulianza mwaka gani wewe?
Sanaa mimi nimeanza muda mrefu. Nina miaka kama sikosei, kama kwa sababu nimeanza sanaa yenyewe kabla sijamzaa mwanangu wa kwanza. Unaona?
Na mwana wa kwanza ulianza mwaka gani?
Mwanangu wa kwanza nimemzaa mwaka 78. Hapo nilikuwa nacheza kibisa. Nimecheza kibisa, nikaacha kibisa, nikaja nikacheza sindimba. Nimecheza sindimba, nilipozaa wanangu kama watatu hivi, ndio nikaingia kwenye sanaa ya kuigiza.
Sawa. Mtoto wako wa kwanza huyo wa 78, yeye alikuwa anaongea nini baada ya kuona hizi video?
Yaani alikuwa anaongea, da mama. Isa, yani jinsi unavyoonekana mamangu, ingekuwa kama ndio hela zina unalipwa, saizi ungekuwa uko mbali. Yaani ungekuwa uko mbali kweli. Wa pili Alikuwa anaongea da, akiona hizo picha na anawaita tu wanae, njoni muangalie kwa bibi yenu, angalieni bibi yenu. Ila watatu ndio hataki. Yaani yeye wanampigia simu wenzake, anambia mama mimi sitaki bwana. Chana navyo mama hayo mambo hayo. Mbona unaigiza nini nini? Mbona unaonekana tu vizuri kuliko hivi? Mimi sitaki bwana mama bwana. Unaona? Kwa hiyo nikija kuangalia na kweli anapokataa mwanangu ni sahihi, sababu hamna ninachokipata. Mbona naenda kushuti filamu labda nalipwa 300,000, nalipwa labda 200,000, hata nikilipwa labda 50, sio ndogo. Wanaiona, lakini mimi sioni faida yoyote. Sioni faida yoyote.
Wewe kulikuwa unalipwa shilingi ngapi na Shane?
Wapi?
Kwa Shane.
Hajanipa hata 100. Alikuwa anipi hela yoyote zaidi ya nauli tu basi. Na nauli yenyewe alikuwa atoi yeye. Labda waandishi wa habari wamsaidie watoe nauli ndio anipe mimi nirudi nyumbani.
Tukio la kuvalishwa pete ilikuweje?
Hivyo hivyo lilipangwa kwamba tunavalishwa pete. Da! Yaani nikaenda pale nikavalishwa shela ile tayari, tukapanda bajaji tukaenda mpaka pale. Nafika pale kwenye ule ukumbi, nikakuta watu nyomi, watu nyomi. Yaani pale pale moyo wangu ulikufa ganzi. Yaani kana najisikia vibaya. Kasema, nikamuita nikamwambia sikiza Shane, mimi siwezi kushuti hapa leo. Oh mama, sasa kule nani kashatangaza tayari kwamba kuna kijana anakuja kumvalisha mke wake pete. Sasa wewe unakataaje hapa? Kaambia hapana, yani najisikia vibaya. Naomba tu tuahirishe. Oh mama sio hivyo, akanibembeleza akanibembeleza, nikamwambia sawa. Na kweli nikapanda pale jukwaani, mama yangu, mama yangu. Hii sanaa mbaya sana. Nilipofika pale, yani watu walinyanyuka wote waliokaa chini. Hey, jamani, kuja kuuliza una miaka mingapi? 60. Mama, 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 mama. Na wewe kijana, mimi nina miaka 27. Jamani, jamani. Mmoja alitoka kule na shilingi 20,000. Kaja pale karusha hela ile, afu mwenyewe akaondoka anasikitika hivi. Yaani watu wanajua ni ukweli, lakini sio ukweli. Yaani watu walikuwa wanafikiria kwamba ni kweli, lakini si kweli. Mimi mtu mzima na akili zangu na watoto wakubwa, siwezi kufanya mambo kama hayo na mtoto mdogo kama yule pale anioe, alafu nije nijiweke mitandaoni. Si kweli. Si kweli.
Sawa. Una mjukuu ambaye anafanana umri na Shane?
Nayo.
Mjukuu wako mjukuu wako mkubwa kabisa na umri wa miaka mingapi?
Mjukuu wangu mkubwa. Yeye anamaliza form 4 mwaka huu.
Sawa. Kuonekana kama unaolewa na kijana wa miaka 27 au kuonekana kama upo kwenye mahusiano na kijana wa miaka 27 imekuharibia kwa kiasi gani?
Yani imeniharibia vibaya. Unajua mwanzo nilipoanza nilikuwa naona kama masiara, yani kama masiara vile. Kumbe da. Hey, imekuwa hatari. Yaani imekuwa hatari. Yaani vile jinsi inavyoonekana kila siku. Watu nikijaribu kupita sehemu watu mama, ndio huyu hapa, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, mama yangu. Nikaa najisikia vibaya. Na mpaka ndio nikanunua nikabu nikaa navaa.
Kwa ajili ya kujificha.
Kwa sababu ya kujificha. Na ingekuwa kama ndio kweli, nijifiche nini sasa? Wakati nimeamua. Lakini sio kweli.
Majirani zako walikuwa wanaongea nini? Wale majirani zako wa ukweli.
Majirani zangu yani walikuwa wanasema Bi Waida, yani yani watu wanapokusema humu mitaani. Lakini kwa sisi hapa, kwa sababu tunajua sisi we ni msanii, lakini wasiokujua yani wanakuongelea vibaya kweli yani. Mwenyewe ungekuwa unasikia, sijui ungefanyaje. Kwa ukweli wajue kwamba hiki kitu sio cha ukweli. Yule kijana aliniomba mimi ni mpushi, ana mziki wake. Sasa huo mziki naona kama Unachelewa, sioni. Kwa hiyo mimi nimeishia hapo, yani nimechoka kwa kweli. Ndio maana naweka wazi. Hili jambo lilikuwa sio la ukweli, ni la uongo. Maana nimeona mambo mengi mengi tu yanazuka pale, mambo si mara kazana huyu, mara hivi. Haya.
Sawa, ni kitu gani ambacho unahisi kimeharibika kabisa na hauwezi kurekebisha baada ya kuendelea hayo yaliyokuwa yakiendelea?
Cha kurekebisha.
Yaani kitu ambacho unaona kimeharibika hapa, nishaharibu, siwezi kurekebisha.
Kama hivyo ninavyoweka ukweli, mimi ndo nishaharibu. Kwa sababu mlengwa mle nilikuwa mimi na yeye. Umeona? Sio mtu mwingine. Kama mwingine alikuja salidandia tu. Lakini kwanza kabisa mimi na yeye. Kwa hiyo hao wengine wanakuja wanadandia tu.
Ulikuwa ukijua kama ni kiki?
Nilikuwa najua. Nilikuwa najua kabisa kwamba huyu anakuja kiki yake hiyo. Unaona?
Yaani kwamba alikuwa anatafuta kiki kupitia wewe.
Yule alikuwa anatafuta kiki kupitia mimi. Lakini mimi na Sheni ndo tulikuwa wenyewe. Sababu tulianza watu wawili. Na kuniambia kwamba huko baadaye kuna watu wengine wanaingilia sijajua. Ila nimeona tu watu, oh, sijui mpaka nimevalishwa mpaka mimba. Bibi wa miaka 60 ana mimba haya. Umeona?
Sawa. Kiuhalisia maisha yako halisi wewe unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi yoyote, mimi ni msanii na genge tu nyumbani kwangu. Nanunua nyanya, najaza pale, basi nauza. Mambo yanaenda mbele.
Kipato chako?
Sina kipato chochote hapa, yani zaidi ya hiyo tu.
Ile kuonekana kama una hela, una maisha fulani mazuri imekuharibia kwa kiasi gani?
Yani imeniharibia kweli, yani imeniharibia kiasi kwamba hata nikimwambia ndugu yangu yoyote naomba hata 10,000 ninunue dawa. Wewe si una hela bwana, wewe mtu umemnunulia mwanamume gari. Alafu leo unasema unatuomba sisi hela. Wewe una hela, unakaa gorofani. Si ndio nimejaribia hivyo. Na sasa mimi atanisaidia nini?
Anza kukusaidia.
Hana cha kunisaidia.
Sawa. Unataka Watanzania wakushike mkono kwa namna gani?
Yaani mimi nataka Watanzania wanishike mkono, wajue kweli jamani, huyu bibi kaongea ukweli wake. Ehe, kaongea ukweli, hili jambo kumbe lilikuwa sio la kweli, na ndio maana nikatanguliza kwamba wanisamee. Hiki kitu ni kuigiza tu. Kwa hiyo kunisaidia kwao, yoyote aloguswa na mimi, mimi nitatoa namba zangu, yoyote anichangie chochote kitu,
Maisha yaendelee.
maisha yaendelee.
Hebu tutajie namba yako.
Namba yangu 0719 10 61 59. 0719 10 61 59.
Sawa. Kabla tujamaliza interview, pengine labda kama ungekuwa unalipwa kiasi gani ungeona bora uvumilie?
Yaani bora angekuwa kama hivi ninavyoenda kufanya interview pale, angekuwa anasema labda vile ninavyorudi, bibi chukua hii hapa 50,000 hii nenda. Bibi da leo hakuna bwana, chukua hii hapa 40 pale kidogo afadhali, kwa sababu nikirudi nyumbani nanunua dagaa, nanunua unga, nasonga ugali, nakula na watoto wangu. Lakini mimi narudi mtupu. Hiyo nauli yenyewe waandishi wa habari ndio wananipa, sio yeye.
Sio yeye. Sawa. Neno gani la mwisho kwa Watanzania wote?
Neno la mwisho kwanza namuita mdogo wangu njoo, kwa sababu nina mdogo wangu hapa hapa, yeye ndo atakao sema ukweli, kwa sababu na yeye pia alikuwa anasumbuliwa na wenzake. We dada yako anaolewa na mtoto mdogo, na jamani dada hajaolewa yule, hakuna bwana. Unaona? Kwa hiyo mdogo wangu naye hapa hapa, njoo uambie ukweli.
Sawa.